Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Lemara Kati uliopo kata ya Lemara katikati ya jiji la Arusha. Kwa miezi 3 mfululizo wananchi wa hapa wamekosa maji kabisa, na wengi wakieleza kwamba wamepata madhara mbalimbali kutokana na maji hayo kukosekana kwa hiyo miezi 3. Kutafsiri kwamba ndoa pia zimepata athari kwa sababu muda mwingi wa mama wamekuwa wakiutumia kwenda kutafuta maji. Nikukumbushe tu hapa ni katikati ya jiji la Arusha. Wiki kadhaa zilizopita wanawake waliungana wakiwa na ndoo zao wakaandamana kwenda katika ofisi ndogo za idara ya maji zilizopo katika eneo hili. Leo wananchi wameamua kujikusanya kwa pamoja kwa ajili ya kuja kuchimba mtaro kwa ajili ya kupitisha bomba ambalo itakuwa ndio mwarobaini wa kudumu katika upatikanaji wa maji. Upande wa ng'ambo ni katika mtaa wa Lepolos, lakini upande huu sasa niliposimama ndio mtaa wa Lemara Kati. Wengi zaidi wakieleza kwamba wamejitokeza hapa ili waweze kutibu ugonjwa huu. Lakini wengi wanahoji kwa miezi hiyo 3 ambayo kulikuwa hakuna maji, bili za maji zilikuwa zinakuja licha ya kwamba mabomba hayo yalikuwa hayatoi maji. Sasa wengi wanahoji kama miezi 3 hakukuwa na maji yanayotoka, hizo bili za maji zilikuwa zinaandika kitu gani? Zaidi sana wenye kujibu maswali haya ni idara ya maji ambao tutawatafuta, lakini kwa hapa tumezungumza na diwani wa kata hii pamoja na wananchi wakieleza kwamba sasa wameamua kutatua tatizo hili wenyewe kwa kuchimba mtaro ambao utapitisha bomba ambalo litaunganisha maji ambayo yalikatika kwa muda mrefu.
Nishukuru pia kwamba pia mtandao wa kijamii, redio, TV ya Kusaga mlitusaidia sana kupaza sauti zetu kwa watu mbalimbali katika kata hii ya Lemara. Na leo unavyoona hapa tumefanikiwa, tumepata bomba, lakini tumeweza kupata pia na simenti. Kwa hiyo tunalaza leo leo, hailali zege leo mahali hapa ili wananchi waweze kupata maji. Lakini adha imekuwa ni kubwa sana, huwezi kuizungumzia. Na ndio maana unaona watu wametokeza kuliko namna yoyote. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia wananchi wa mtaa wa Lemara Kati kwa jinsi walivyojitokeza. Nishukuru jitihada za mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali, lakini wananchi kwa ujumla wao, wanasiasa na wasio wanasiasa. Wengi wamejitokeza kwa sababu swala la maji halina mbadala. Ni swala ambalo ni nyeti, na sisi tumetokeza leo kuonyesha uhitaji ambao tulikuwa nayo. Pamoja na jitihada hizi, bado mimi niseme ninashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa sababu bado inaendelea kufanya kazi kubwa, na hata kilio chetu kimesikia, maana tulipaza sauti. Mimi binafsi nimewasiliana mpaka na waziri wa maji Aweso na alisema atashughulikia swala hili, lakini tumeenda mpaka kwa waziri mkuu, lilifikishwa kwake, kwa sababu baada ya kwamba lijafanyiwa kazi tulipaza sauti na kuandika barua, na leo tunaona kazi ikifanyika mahali hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa wananchi wa Lemara Kati na wote ambao wamefanya jitihada moja ama nyingine kwa ajili ya kupaza sauti. Wananchi walikuwa wanatumia maji aidha kwa kushare kwa maji kwa watu ambao wana visima na wengine wanakuja kuchota kwenye chemchemu. Hapa tunapozungumza, kuna kati ya wananchi 10 huwezi kosa mwananchi mmoja ambaye ameugua matumbo na wengine mpaka sasa hivi wanasikia maumivu, lakini hata ile test ya hizo maji sio sawa na maji ambayo wamezoea. Kwa hiyo wananchi wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hii miezi miwili, pamoja na kwamba leo tunapata, lakini tumeathirika kwa sehemu kubwa. Ninatoa wito kwa watu wa AUSA, hata inapotokea tatizo wajue maji haina mbadala. Yaani hata kama kuna mgao, tulikuwa na kikao na DC, alitoa maelekezo hata kama kutakuwa na mgao wa maji usizidi siku 3 ili maji yaweze kupatikana, wananchi waweze kuendelea na maisha.
Naitwa Susana Basili, naishi Lemara Kati. Nimeteseka baada ya miezi 3. Maji, hatuna maji. Tunakunywa maji ya mtoni ya kisimaji, tunaharisha mpaka sasa hivi mimi mwenyewe naharisha. Mpaka sasa hivi naharisha, tumbo linaniuma. Natumia maji ya kisima. Sisi tunateseka maana hatuna maji.
Hayo maji ya kisima mama, mlikuwa mnapata maeneo gani?
Maeneo pale juu pale.
Kwa hiyo tofauti na kwamba alikuwa hapatikani, lakini pia kisima mlikuwa mnaenda mbali kutafuta. Imekuwaje sasa leo mnaungana hapa kwa pamoja? Kwanza ilikuwa ni rahisi kiasi gani mnaacha kazi zenu mnakuja kuyatafuta maji?
Tunaungana kwa sababu tumeambiwa tunachimba mtaro maji turudishiwe maji, tukafurahi.
Tumekosa maji muda miezi 4. Ukiingia bombani nakauka, tunakunywa maji ya mto hii. Mara nyingi tu tunaharisha watoto, kwa kuoga hatuogi, kama mimi na miezi 2 sijaoga.
Hujaoga miezi 2? Unaishije?
Najikuna, nafanya nini, lakini nakaa tu nafanyaje, hakuna maji.
Wajukuu na wenyewe hawaogi?
Hawaogi, wakija huku mtoni wanachelewa, wanaumia umia.
Kama kuoga hamuogi, mlikuwa mnafua kweli?
Hatufui, hatufui kabisa.
Kitenge chako chenyewe kinaonyesha hiki.
Inaonyesha chafu. Viongozi nawaambia wajitahidi kuchunga hii mabomba wasiibe, maana wametoboa toboa wakachukua baada ya mto kufurika hii.
Maana tunasikia huku pia kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya maji.
Wengi sana, mengi sijui mengi au wengi sijui. Yaani ndoa nyingi imevunjika.
Kwa sababu
Hakuna maji, hawaogi, hawapiki chakula mapema. Maana sasa maji ukija ukichota hii na wadudu. Si ndio hii sasa tunakasana, wanakasana kunani, wamefuatilia wakaungaunga, lakini haijaja vizuri, ikaharibika. Sasa hivi tulikuwa tunachimba mtaro ili maji tuletewe. Najisikia vizuri kabisa, hata nikijitingisha hivi nasikia vizuri sana.
Leo utaoga leo.
Naoga, najisugua kabisa. Namwomba mtu anisugue huku mgongoni, nimekuwa nzito.
Umri wako nikikuangalia, umri wako umesogea kidogo, lakini umekuja hapa.
Na miaka 60 na karibu 70 mimi.
Umeamua kuja.
Nimeamua kuja nione maji na kuja huko nyumbani ili tuoge. Nakaga tu nakaa najikuna hivyo hivyo.
Kwa hiyo bibi unanuka sasa hivi?
Sana sana, hebu njoo nusa mimi. Najikuna na kunuka, yani watoto wajukuu wanakuja wanasema bibi, so mbona unanuka wewe bibi?
Naitwa Charles Joseph Kiumba, mwenyekiti wa mtaa wa Lemarakati. Ni kweli kabisa nilipata tabu kwa ajili ya wananchi wangu kwa ajili ya adha ya maji, hususan miezi kama hiyo miwili imepita bila wananchi kupata maji. Na tatizo kubwa ni kama hapa mahali tulipokuwa, mpira ulikuwa maji hapa, lakini kwa bahati mbaya ulikatwa, kwa hiyo miundombinu ikawa mibaya. Kwa hiyo shida kubwa wananchi wangu wa mtaa wa Lemarakati ni maji safi na salama ya kunywa. Na hayo ndio ameletea matatizo kama wananchi wanavyosema, wanapata matatizo ya kupata kuumwa na matumbo kutokana na kunywa maji ya visima ambayo tayari hayajapimwa na daktari na kuhakikishwa kwamba maji ni salama. Kwa hiyo baada ya kufikia hapa na kupata hilo, tuliwasiliana na AUSA tukishirikiana Mheshimiwa diwani, tukaenda AUSA pale tukawapa malalamiko yetu, na tulikuja kwa kipindi cha kwanza kuangalia eneo ambalo limetokea tatizo. Tulikuta eneo hili mpira uliochukuliwa hapo ulioanza kuharibika ni mkubwa ambao unagharimu karibia milioni 1,500,000. Kwa hiyo kwa kufikia hapo tulibidi tukae na mheshimiwa diwani na tulienda kwa wadau mbalimbali kama Rozia, tulifika kule kwa ajili ya kuweza kupata msaada wa mpira kama huu. Lakini baada ya hapo mafanikio hayakupatikana. Hatimaye juzi tulifika tena AUSA baada ya wananchi wetu kulalamika na kutaka kufanya maandamano kwa ajili ya kutokupata maji. Baada ya kwenda kuwasiliana na AUSA, walituambia kwamba tutakaa waangalie bajeti yao ya kupata mpira. Juzi walipata mpira na ndio tumefikia mahali hapa kwa ajili ya kuweza kurudisha miundombinu hiyo. Lakini vile vile tukaona ni vyema basi, kwa sababu wananchi wana adha kubwa kama hiyo, tutumie na nguvu kazi za wananchi. Kama mtangazaji unavyoona wananchi walivyomiminika, hawa ni baadhi. Asubuhi ilikuwa hakuna mahali pa kukanyaga, kwa sababu wananchi hawa sasa imekuwa kero. Wazazi, wazee wanasema wananchi wanaamka saa 9, saa 10 kwenda kwenye chemchemu zilizokuwa huku. Na ukiangalia kihali ya usalama sio safi. Wamama hawa ni wamama, wanaweza kukutana na watu ambao sio wema, wakafanyiwa vitendo ambao sio vizuri. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa katika mtaa wa Lemarakati. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba leo hii tutahitimisha tatizo hilo, litaisha. Tangazaji, wananchi wa mtaa wa Lemarakati asilimia kama diwani alivyosema, wengi wao wana visima. Visima vile kwa kweli sio visima ambavyo vinaweza kukizi kwa maji ya kunywa, kwa sababu visima vimechimbwa sio kina kirefu na visima vyenyewe havijapimwa. Kwa hiyo hapa tunapoangalia pembezoni ya mito kama hii tuna vyanzo vya maji ambao ni chemchem. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wanaamka na kuja asubuhi kama huku maeneo kama haya. Ndio maana nikakwambia kwa jamii sio salama, kwa sababu ukiangalia ni kama pori. Mwananchi mama utamkuta usiku ameinama anachota maji, akitokewa na vibaka, akiumizwa. Adha maji ilikuwa ni kubwa kabisa kwenye mtaa wa Lemarakati. Tunachosema ndugu mtangazaji, hapa wote tuliokuwa hapa ni wahanga wa swala la maji. Sasa hivi ni majukumu ya kila mtu kuwa mlinzi wa miundombinu ambayo tumeianzisha leo, na hatimaye tukimkamata kwa kweli tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, na kama unavyojua sheria, ukihujumu miundombinu yoyote, iwe idara maji, umeme, faini yake ni kufungwa labda miezi 6 na hatimaye na kupigwa faini. Kwa hiyo kila mwananchi Kwa sababu yeye mwenyewe amewajibika hata kwa kuchimba mtaro huu, awe mwangalizi, kwa sababu wanaoteseka ni sisi. Hao wanaofanya mihujuma kama hii ni wanatuletea sisi tatizo. Leo ukiangalia wananchi wa Lemara Kati ndio waathirika wakubwa wa maji. Ng'ambo ya mto wa pili huko Olepolos hawana shida. Lakini leo hii ukiwauliza kwamba hata leo ukiwaambia njooni tusaidiane kuchimba huko, wanakuambia sio mtaa wa Lemara Kati. Kwa hiyo kila mwananchi awe mlinzi wa miundombinu tunayoweka hii.
Lakini kwenye kata Lemara tuna miundombinu tofauti. Wako ambao tunapata maji kutoka barabarani nafuata kutoka kule relini, na wengine ndio walikuwa tunapata kutokea huku mtoni. Hawa wote tumekuwa tunapata maji kwa namna ambayo haijaridhisha kwa miezi 3. Ninachotaka kusema kwa idara ya maji na AUSA, tukishamaliza jambo hili tutanyanyuka na wananchi hapa kwenda tena kufuatilia hizo bili ili tupate uhalisia wa bili kwa kila mwananchi, kwa sababu haitakubalika mwananchi ambaye ana maji ukaletwa bili 30,000, 40,000 akati hauna maji kwa miezi 3. Kwa hiyo tutalifanyia kazi, tutaungana na wananchi baada hili ili kuendelea kufuatilia masuala ya bili. Mimi naweza kumshauri Rujomba ambaye ni mkurugenzi wa AUSA mkoa wa Arusha. Rujomba mimi nataka kumwambia kwamba utendaji wa kazi wa watumishi wake hauridhishi hata kidogo. Hapa Lemara hata ikitokea kwamba kuna sehemu tu kuna leakage ya maji, yani ataenda kutoa taarifa mwananchi, atatoa mwenyekiti, atatoa diwani, utekelezaji hakuna. Na wakija kuchimba ili kufanya marekebisho inaweza ikakaa wiki 2, wiki 3, shimo halijafukiwa barabarani. Kwa hiyo tuna changamoto sana haswa kwenye kanda ya Lemara. Kama Waswahili wanavyosema mgaga upwani hali wali mkavu, sisi Lemara tuko karibu na ofisi ya kanda, lakini kila siku tunakula wali mkavu. Hatuna huduma inayoridhisha ya maji. Tumeongea, wanachokifanya ni kubadilisha mameneja, lakini bado huduma ya maji hairidhishi. Kwa hiyo ninamwomba sana Rujoma ahangaike na watendaji wake wa ngazi za chini, na wamekuwa ni watendaji ambao ukienda kuongea na yeyote anakupa mtu wa chini, mtu wa chini anakupa mtu wa chini, mpaka inafika mahali anakosa mtu wa kukupa na huduma hatupati.
Hichi ni kipande ambacho hakina gharama, lakini gharama iliyotumika kubwa leo kwa serikali kutumia madawa ni kubwa. Nani aliyesababisha? Sio mtumishi wa idara maji wa chini, ni engineer ambao hakufosi hawakuwafosi wale watu wake wa chini kuja huku, wakasababisha hasara kubwa kwa serikali. Leo tumejitolea kuja kuchimba mtaro. Nafikiri kuna muda watu wataondoka hapa, na nafikiri utakuja kuwapata tena. Muda fulani hapa tulikuwa tunaambiwa sijui mpira unaletwa, mpira unaletwa, mpaka sasa hivi hatuna uhakika. Simenti umedai umeenda kuchukua, lakini haikuja. Nani atakuja kuweka hilo bomba? Muda unakwenda. Nani anaosababisha? Ni wananchi au ni engineer?
Engineer.
Engineer si alikuwa hapa sasa hivi? Si ameondoka? Kwa nini ameondoka?
Nimempa gari, nimemtafutia gari, ameenda kuchukua sasa mpira.
Jukumu lilikuwa la nani? La kwao. Sasa leo unasemaje wewe? Huna msaada. Wakati ule yule ambao angekusaidia hakusaidii. Leo anaobeba lawama ya wananchi ndani ni diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Engineer amekaa idara ya maji. Nafikiri juzi kati hapo kuna watu waliandamana, wamama wenye uchungu waliandamana kwenda idara ya maji. Aliozuia yale maandamano ni diwani. Kwa nini ulizuia? Ni kwamba ulikuwa unamtetea yule engineer. Ina maana wewe na engineer na lenu ni moja. Hamna uchungu na wananchi wa Lemara. Si ndio? Kwa sababu wale watu walitoka kwa nia moja kwenda kudai haki yao. Kwa sababu hawapewi huduma bure, wanapewa, wanatoa, wanalipia ile huduma. Lakini uliwazuia kwamba waje wazungumze ndani kwako au nyumbani kwako ili waweze kupata huduma kama hiyo. Mimi nafikiri sio nzuri. Tusiende kuwatetea watu ambao wanatuhudumia. Sisi ni wateja wa idara ya maji. Ni haki yetu kudai. Sawa? Hii coupling hapa ni 20,000. Ina maana ungekuwa na uchungu, ungepitisha basi wananchi tukachangishana tukanunua ile coupling. Tukaweka hapa. Lakini kwa kuwa ukuwa na uchungu na watu, ilibidi tena tukasimame tukadai coupling idara maji 20,000. Lakini hasara iliyopatikana hapo tena ni kubwa. Ina maana kuna wizara leo imepata hasara, wizara ya afya. Ukiondoa wizara ya idara maji nani ya maji, wizara ya afya imepata hasara kubwa kwa ajili ya kutibu watu. Kuna mtu ana uwezo wa kutoa ile 500 kununua maji dukani. Ndio anakuja kuchota maji mtoni kunywa. Sawa. Yule mwenye uwezo ndio anaomtetea engineer kwamba anatoa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuondoe siasa, tuachie watu tupate huduma. Tuweke siasa pembeni. Yule anastahili kuondolewa, ataletwa mwingine anaweza kutuhudumia. Mimi jana, unaona, kuna watu huduma idara ya maji. Nafikiri walikuwa wawili, sijajua walikuwa wanaorodhesha nini. Niliwahoji. Ilifikia mahali kwa sababu unamuuliza mtu kitu anakuambia nenda idara ya maji. Sasa nikamuuliza, mfano kama ulivyozungumza kwamba unaweza kukuta leakage, maji inamwagika nje.
Nyuma ya mita unakwenda idara ya maji, ile leakage inaweza ikakaa hapo inamwaga maji, wanaopata hasara hiyo bili leo wanaolimbikizwa wa mama ni ile maji inayomwagika nyuma ya mita, ndio inakuja kugawanywa, tunaletewa sisi, lakini inawezekana hujui, kwa sababu kama huyu hatumii maji, ile maji inayomwagika nani analipa? Sasa mimi nafikiri tuondoe siasa kwenye huduma ya wananchi, tuweke pembeni.
Mimi ni diwani ambaye ni kiongozi wa wananchi na siwezi kutetea watendaji nikaacha kutetea wananchi. Na nilichokifanya siku ile ni kukutana na wananchi na nikawaeleza, pamoja na kudai haki na kudai changamoto zilizopo, lazima kuna njia za kufuata. Kwa sababu mimi kama diwani nilikuwa sina habari ya tukio hilo. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwenda kuwaeleza na kusocialize hilo jambo, na kesho yake tuliondoka kwenda nao. Na wewe Kusaga ulikuja ukahoji, nikamwambia hata wananchi wanapotoka kwenda kuandamana, diwani afahamu, ingeleta picha gani?
Mbona kesho yake uliita ofisi ya mwenyekiti ukawasuta?
Hapana, sijawasuta, hakuna. Hakuna zaidi ya kukutana nao na kwenda. Na kama mwananchi alipozungumza akasema nimewaita nikawaita watu nyumbani kwangu, hakuna. Nafikiri kama amesema tuondoe siasa, hiyo ndio jambo sasa anatakiwa aondoe siasa. Sina mwananchi ambaye nilimuita nyumbani kwangu. Niliwaita kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Na huo ni wa kweli. Kama nyinyi ni mama zetu ni wa kweli, mna watoto. Huyu alienda kusema kwamba mimi nimemuita kuja nyumbani kwangu nani? Katika wale mama ambao tumeenda. Hizo ndo siasa sasa. Mimi niliwaita wananchi kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ili kusocialize haya mambo, na ndicho tulichokifanya. Na baada ya hapo tulipeleka kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatoa maelekezo, na ndio haya tunaendelea nayo. Huo ndio uongozi.
Bili inakuja kila ikifika ile tarehe yao, maana wanakuja kila ikifika mshamwezi yao, wanakuja wanaangalia ile mita. Wanaangalia, ukiuliza mbona unaangalia mita na hatutumii maji, anafanya hivi, anaishia, anapanda toyo yake anaenda. Si tuna kesho kutwa tena unapata bili, unatumiwa kwenye simu, bili yako ni kiasi fulani, unalipa na hujatumia maji mwezi hiyo nzima, wala hata kunawa mkono, hata ukifungua hivi nalia trrr, basi hamna maji.
Miezi mingapi hamna maji?
Miezi 3 karibu hii sasa ni wanne ikisha.
Bili inakuja.
Inakuja sasa karibia tupate tena bili ya pili. Ya mwezi huu. Ushauri yangu mimi, kama hawawezi kazi warudi nyumbani kwao wakae. Walime kama si tunavyochota maji kule kisimani 200 ndoo. Sasa hiyo maji ni chafu kuliko hii, lakini unalipa 200 kwenye kisima iliyochimbwa huko.
Wewe ni kama shilingi ngapi umelipa mpaka sasa kama bili na hujatumia maji?
Si kila mwezi ni shilingi 30,000 mara 30 mara 2 mara 3 ni ngapi?
Kwa hiyo kama 60,000 sasa hivi. 90.
90. Sasa sio 90 mingi hivyo.
Na hakuna maji.
Hamna maji, hamna hata kuonja. Mimi naenda kuomba, nanunua dukani 500 na kunywa kidogo kidogo ili nisikufe.
90 ambayo ungewapikia hata wajukuu wako vizuri.
Na sisi tunakunywaga loshoro maziwa mingi, utanunua maziwa ni ghali. Utanunua na nini wakati umetoa hela umempa huyo mtu? Unapeleka tu. Alafu idara ya maji sijui inaenda kuanza wapi. Ni musemeshe. Ukiangalia ni kidogo, ndio maana ni mara nyingi tunasema mbona tuna shida ya maji, yeye haendi kuhangaika.
Kwa hiyo kiufupi ni kama idara ya maji wanawaibia nyinyi.
Kabisa wanaiba wanakula tu. Sana sana hiyo naangalia mita ndio wanaenda kukula hiyo hela huko.
Kweli zaidi kitu kinachotusumbua ni kwamba maji tulikosa kwa muda wa miezi 3 hivi sasa hivi. Tunahangaika kutafuta mahali ya kuchota maji hakuna. Yaani mpaka uende kwa mtu ambaye ana kisima uweze kupata maji kidogo. Sasa unakuja tunapata shida ya maji ya kunywa. Bora ya kisima tunatumia kwa kufulia, kupikia inafaa, lakini kwa kunywa haifai. Kwa hiyo tukawa tunapata shida kwa ajili hiyo. Ila kwa kuwa tumesikia leo viongozi wetu wametupa taarifa kwamba kuna kuchimba mtaro, tukajitokeza kwa sababu tuna uchungu wa kutafuta maji kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hatujachukia jinsi tulivyoambiwa tuje tuchimbe mitaro. Tumefurahia sana. Kwa hiyo pia tunawashukuru viongozi wetu kwa kutupa taarifa hiyo. Ni sawa, lakini sasa kama ndoa zinaharibiwa kwa sababu ya ukosefu wa maji, sisi tuna makosa? Wale mama wana makosa? Hawana makosa. Isipokuwa sasa shida ni hiyo. Sana sana tuseme labda kwa jinsi wao vijana waliotuharibia kuja kukata bomba. Sana sana tunawalilia vijana wetu kwa sababu wao ndio wanaotuletea shida kama haya. Kwa sababu kama sio wao waliokuja kufanya nani uharibifu wa kuvunja bomba na kuchukua vifaa vya bomba, tusingekuwa tunapata shida ya namna hii.
Kwa hiyo tunasema kwamba tunaomba kwanza wale vijana sijui wawekwe namna gani ili waweze kukaa katika mstari unayofaa, kwa sababu kama watakuwa wanashindwa kufanya kazi, wanakuwa wanaingilia kwenye vyombo vya kuwasaidia wananchi wote kwa ajili ya kuchukua ili wakauze wapate kitu kidogo kwa ajili ya maana, sio kwa ajili hata chakula, nadhani kwa ajili ya vitu vya ajabu tu visivyowezekana hata kwa wanadamu, lakini wao wanajilazimisha. Unakuta mtu anajua anachukua kitu kidogo anauza ili apate pombe au apate madawa ya kulevya. Maana nadhani kama wangekuwa na akili timamu wasingekuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba labda hawa vijana wajitahidi kutafuta kazi, waache kuhangaika na mambo ya mitaani, kuharibu haribu vitu vya watu huku mitaani. Na pia sisi wazazi kama wazazi tujitahidi tu pia kukaa na vijana wetu na kuwasemesha, japo hawatatusikia lakini tuongee nao tu. Kinachotakiwa tu ni kwamba tujitahidi tu kama jinsi ilivyochimba mtaro, tuchimbe nani, tuiwekwe kusakafiwa na kufunikwa, ili hata isiwe rahisi tena kwa kuingilia wao vijana kwa kuingilia kuchukua kwa urahisi.